Nafasi la yes!
Oh, yes.
Kariobangi Sharks kupitia kwa nyota ile Patrick Otieno na bao la kuongoza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Patrick Otieno tangia mpira wa kwanza anashika, alishaonekana kwamba ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la pili. Alichokifanya ni kwenda kuingiza mpira nyavuni, kwa sababu ile pasi haikuwa pasi moja kwa moja na beki alikuwa anaweka mguu, lakini na yeye akaenda kupiga mpira kama vile vile ulivyo. Kwa hiyo alichokifanya ni kutekeleza jukumu la kuweka mpira wavuni, aidha iwe ni kwa dochi au kwa nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha anao instincts zile za kuweza kuwa mfungaji.
Wakati Kariobangi Sharks wakishangilia hapa wakiipiga Yanga bao la kuongoza kule uwanja wa Moi Kasarani. Nafasi ile Sani kona cha kulazimisha mkwaju wa penalty. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty Hery Sasii. Wachezaji wa Kariobangi Sharks wanakwenda kumzonga, wakati captain wao Eric Juma alikwenda kumzonga nini nafasi ambayo Sani alikuwa anapiga
Of course mpira ni kweli umetoka kwenye mkono, na kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba mpira umeinterrupt, yani mkono umeinterrupt mpira ambao
na kufunga goli la kwanza katika mechi ya kirafiki ya kimataifa. Sibomana anapiga penalty nzuri kweli kweli, Patrick Sibomana.
penalty za namna ile.
Wananchi wanashangilia na wanapata furaha sana kutokana na penalty nzuri, hawaamini wanachokiona watu hapa. Goalkeeper amepotea maboya yote, hakuwa na ujanja, hakuna nafasi kwake. Patrick Sibomana anawarejesha Yanga 1-1, Yanga 1, Kariobangi Sharks kutoka Kenya 1. Patrick Sibomana, mchezaji mpya kutoka Mukura Victory ya Rwanda.